Yanga yashtukiza Waarabu. Yanga wameamua kufika mbali katika michuano ya kimataifa msimu huu, ambapo tayari wameshaweka mipango ya kufanya vyema katika mchezo wao ugenini dhidi ya US Monastir unaotarajiwa kufanyika Februari 12 mwaka huu nchini Tunisia. Yanga amekuwa na rekodi nzuri ya kushinda ugenini nchini humo msimu huu mara baada ya kuwatoa Club Africain katika mchezo wa mtoano wakishinda bao 1-0 ugenini. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa uongozi wa klabu hiyo umeshapeleka baadhi ya viongozi nchini Tunisia kwa ajili ya kuweka mipango sawa, ikiwa ni pamoja ya kuangalia hali ya hewa, sehemu watakapofikia na uwanja wa kufanyia mazoezi. Na nukuu alichokizungumza: ni kweli tayari kuna viongozi wametangulia huko Tunisia. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunapata kila kitu kuanzia mazingira ya sasa, hali ya hewa na sehemu ambazo tutafikia na tutakapokuwa tunafanya mazoezi. Yanga kwa sasa malengo yetu ni kuhakikisha tunafanya vyema katika mechi zetu za ugenini. Tunakumbuka mara ya mwisho tulifanya vizuri tukiwa Tunisia, lakini hilo halitufanyi tubweteke, hivyo tutakwenda kupambana, kilisema chanzo hicho. Katika kombe la shirikisho Afrika, Yanga imepangwa kundi D na timu za TP Mazembe kutoka DR Congo, US Monastir kutoka Tunisia na Real Bamako ya Mali. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Musonda, hizi pasi za Aziz Ki nitafunga sana. Mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda amesema kwa pasi anazopewa na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki atafunga mabao mengi, huku akiweka wazi kukubali uwezo wa kiungo huyo. Katika mchezo uliopita wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dino Rangers, Aziz Ki alifanikiwa kumpa pasi Musonda akafunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na Yanga. Akizungumza na Sport Extra, Musonda alisema hivi na nukuu maneno yake: Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana. Ukiangalia uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho na kuchezesha timu ni wa hali ya juu sana. Hivyo naamini kwa namna moja ama nyingine atanifanya nifunge zaidi. Nipo hapa kama mshambuliaji na furaha yangu ni kufunga. Hivyo napotokea napata nafasi ya kufunga, natakiwa kufunga, na ninapofanikisha kufunga huwa nafurahi sana, alisema Musonda. Musonda ambaye amejiunga na Yanga akitokea Power Dynamos ya Zambia tayari amefunga mabao mawili kwenye mechi tatu za mashindano alizocheza. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.